Kijana huyu kasema eti ile kauli yake aliyowarai polisi kwamba tukiwapoteza watu watakaomkosoa rais, yeye alitumia kukosoa ni kutukana, tukiwapoteza hao polisi msiwatafute. Anasema kwamba eti ile kauli alikuwa anawatishia, anawakanya, au ni kama vile mama anayewaambia watoto ukifanya hiki nitakukata kichwa, nitakuvunja miguu. Eti mama huyo hilo huwa anatishia tu. Swali la mapema kabla sijaruhusu hiki kipande kidogo ukisikia hapa. Swali la mapema ni je, huyo mama akiwatishia watoto akasema ukifanya hiki nitakukata miguu, nitakukata kichwa, na baadaye watoto wakakutwa wamevunjwa miguu, wamekatwa vichwa ndani ya hiyo nyumba, nani anakuwa suspect namba moja? Nani ambaye namba moja jeshi la polisi ama vyombo vya usalama vinaanzaga naye? Anakiri kabisa, au watu walimsikia kabisa akisema nyie watoto na wakata vichwa, nyie watoto na wavunja miguu, na baadaye watoto wanakutwa wamevunjwa miguu, wamekatwa vichwa humo ndani ya nyumba. Mama anaweza kuikataa hiyo kauli. Mama anaweza asiwe ndiye aliyehusika na kukatwa vichwa, kuvunjwa miguu kwa watoto. Hilo bado linabaki ni kutishia, linabaki huyo mama alikuwa anatishia. Swali la msingi, ameomba radhi hapa mbele na kuwekea maneno yake. Swali la msingi, hivi shetani akitubu huku akiendelea na mambo yake ya ushetani, mnaweza mkamsamehe? Shetani akitubu akiwa amefanikisha mambo mengi ya kishetani na anaendelea kuyafanikisha, shetani dhambi yake itafutika, ataondolewa kuwa shetani duniani akija kuuawa. Na hakikishieni kipindi chochote kitakachopita, nasoma andiko, nitasoma andiko nikimaliza ikipande, tasoma andiko na nawahakikishieni hamtakwepa, hamkwepi kwamba hamuhusiki matamshi yenu, lakini pia serikali ni yenu. Nyie ndo mmeipa baraka za yote inayofanya. Kauli zote zinazoonyesha kuua wapinga ubaya hamzichukulia hatua yoyote, ila kauli ya wapinga wabaya ndio mnaita matusi, wanastahili kuuawa, kupotea.
Umeona? Kwa hiyo mimi siungi mkono masuala ya utekaji, ni masuala ambayo kwa kweli kimsingi hayaleti afya kwa taifa letu.
Na unapinga utekaji kwa kinywa kipana.
Kwa kinywa kipana.
Na kwamba utekaji,
Nimesema kwamba utekaji ni jambo ambalo linachafua taswira ya nchi yetu.
Take a look.
Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake,
Bila shaka huyu mtu ni wewe.
Huyu ni Faris Burhan.
Ni wewe. Basi tunaweza tukamsikiliza.
Anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi. Jeshi la polisi, hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.
Bila shaka Faris, huyo mtu aliyekuwa anazungumza hapo ni wewe Faris Burhan. Kulingana na maelezo yako haya na kulingana na kauli yako hiyo ambayo umeitoa, bila shaka unajua walipo vijana wenzetu ambao walipotea na hawajulikani walipo mpaka sasa. Watu kama wakina Mdude Nyagali, wakina Soka na wengine ambao hawajulikani walipo mpaka sasa. Kwa kuwa uliwarai polisi kwamba wasiwatafute, bila shaka unafahamu waliko hawa watu. Wako wapi hawa vijana wenzetu waliopotea?
Mimi niseme tu Odemba, hiki kilichofanyika hapa katika muktadha tuliokuwa nao ni sawa na ule muktadha ambao unamkuta mzazi anamwambia mwanae, Odemba, usipofanya hiki takukata miguu.
Usipofanya hiki takukata kichwa. Hivi kuna mzazi anayeweza kumkata mwanae kichwa?
Dhamira yako ilikuwa ni nini kwenye hiyo kauli ya kwamba waliopotea jeshi la polisi wasihangaike kuwatafuta? Manake kivyovyote vile mtakuwa nao.
Ndio maana nikasema
Ulimaanisha nini kwenye hiyo?
muktadha wa jambo lenyewe, yani muktadha wa
Muktadha wake ulikuwa ni upi? Nini hasa ulichokuwa unakimaanisha kusema kwamba tukiwapoteza msiwatafute?
Kimsingi nimekueleza yalikuwa ni makanyo.
Na ulienda mbali ukisema ya kwamba mnafahamu gharama ya kumpata kiongozi. Je, wewe unafahamu gharama za kumlea mtoto mpaka anafikia hatua hiyo then anapotea?
Hilo Demba halipo katika muktadha huo. Na mimi niseme tu kwa sababu umekomaa nalo kwa muda mrefu sana, ili halikuwa kwenye muktadha huo, lakini mimi niseme tu kwamba tuishi katika maneno yanayosema tazama ya kale yamekuwa sasa, yamekuwa mapya. Tugange yajayo, tujenge nchi yetu.
Kauli
Kama kuna namna yoyote ambavyo kauli hii, maneno haya yalimuudhi yeyote, tuiane radhi tu, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu yangu.
Shetani wewe. Kwa sisi tuliopoteza watoto, waliopoteza watoto, waliopoteza wazazi, watayagangaje yajayo? Unafikiri ni kama wazazi wako ambavyo hawajakupoteza wewe uko hai? Unafikiri ni kama wewe vile hujapoteza wazazi wako wako hai, unajua kuganga yajayo? Hivi unajua kuganga yajayo wewe ukiwa mtoto wako wa pekee ameuawa, watoto wako wameuawa, wazazi wako wameuawa? Hebu fanya hivi, ukitaka ujue kuganga yajayo yanawezekana au hayawezekani katika hali ya kidonda kwa sura kama hii, fanya hivi nyoka wewe na shetani wewe. Uwa na wazazi wako au wazazi wako wauawe, tafuta njia, kwa sababu sisi hatuwezi kuamuru namna yoyote watu wakaue wazazi wako. Na ushetani wako inawezekana kabisa, na Mungu ataruhusu ushetani ufike na kwa wazazi wako na kwa watoto wako, ndipo uje ulete hiyo kauli ya tugange yajayo, uone itakavyokuwa rahisi kutekelezeka. Pengine kwa sababu ushakuwa shetani jumla, hata wakauawa ndugu zako wote huwezi ukaona tatizo, unaweza ukadhani kuganga yajayo inawezekana. Nadhani hapa kwa hatua aliyopo huyu kijana, nadhani kitu cha thamani peke yake kwenye maisha yake ni yeye kuwa hai na kundi la mashetani wenzake. Unajua kuganga yajayo wewe wakiwa wameuliwa ndugu zako pasipo na hatia. Baada ya kumsikiliza shetani huyu, nianze kwa kusoma andiko katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. Biblia inasema hivi: lakini Samueli akamjibu Agagi kusema, kama upanga wako ulivyofanya wanawake kufiwa na watoto wao, vivyo hivyo mama yako atafiwa miongoni mwa wanawake. Agagi alijitetea sana. Alijitetea sana akiwa alishaua maelfu ya watu. Alijaribu ajisafishe Agagi. Lakini nabii wa Mungu alifahamu kile kilichoandikwa kwenye Mwanzo sura ya 9 mstari wa 6 kwamba atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake itamwagwa na wanadamu. Najua maneno yangu kwa sehemu kubwa yanafanya mashetani hawa waendelee kujihami sana, na kwamba kumbe huku mbele njia pekee ya sisi kuja kuwa salama ni kuendelea kuua tu. Mimi nasema afadhali endeleeni kuua tu, endeleeni kuua tu. Na mimi kimsingi najua wakati wowote litasemwa la kwamba Mbarikiwa hayuko hai, ila mimi nitasema tu ukweli, na nitasema tu ukweli kwamba namna pekee dhambi yenu itafutika, itafutika. Na nisema hiyo dhambi ya kuua mtu, Mungu anaruhusu hata sisi ambao hatujawahi kuua mtu, akina Petro, akina Yohana, ambao hawajawahi kuua mtu, wanaruhusu, Mungu anaruhusu wauawe, na nyie ambao baada ya kuua mtakuja kuuawa. Zaidi sana mtu ambaye uliwahi kuua, alisema uwae kwa upanga takufa kwa huo. Paulo akiwa Sauli aliua watu, Mungu alimwambia, ninakuokoa yote uliowafanyia watu, pamoja kwamba nimekuokoa, yote uliowafanyia watu yatakuja kufanywa juu yako. Lakini walau tubu na utengeneze shingo lako, ufanyiwe uliowafanyia watu. Niwaambie CCM, mimi ninyoke tu moja kwa moja. Serikali ni ya CCM, vyombo viko chini ya CCM, matamko yote yenye jeuri ya kuua watu yametolewa na CCM na wako salama, na kuonyesha maagizo ya kuua watu kwa sehemu kubwa tu, mengi ukiangalia nayo yanatokana na kauli hizo za CCM nyingi zilizo wazi au za machawa wa CCM ndizo zinazotekelezwa na maelfu ya watu wanauawa, maelfu ya watu wameuawa. Mimi niwaambie, kuna lugha ambayo sisi tukisema, kwa mfano mimi ni mhubiri, nikisema hapa nilikuwa nakanya jambo, nilikuwa na wakanya hii jambo ni baya, kuua watu ni baya, huwa mnasema jinai. Jinai haina ulikuwa unakanya, hilo ni jinai. Lakini huyu kijana hapa anaonyesha kwamba eti yeye hiyo alikuwa anatania, alikuwa anakanya, alikuwa anatishia kama mama anavyotishia watoto kwamba nitawavunja miguu. Ulikuwa unawatishia, ndo wamevunjwa miguu. Suspect namba 1 unakuwa wewe. Jeshi la polisi likiona mtu ameuawa au mtu ameibiwa, wanasema unayemuhisi ni nani? Kwa nini unamuhisi? Mtu akiuawa inaanza kufuatiliwa, wanasema alikuwa na ugomvi na nani? Simu zake za mwisho aliongea na nani? Mwisho wa siku wakikuta simu inasema nitakupoteza, utapotea. Mawasiliano yoyote aliyofanya aliyoonyesha kwamba nitakupoteza, anabishana na mtu anamwambia nitakupoteza, yule aliyesema nitakupoteza ndiye anakuwa suspect namba 1, ndiye anaanza kutafutwa. Ndugu, tuambie. Mimi ninachosema jeshi la polisi milele na milele, wakati wowote. Huyu kijana atakuja kusema, na kwa bahati mbaya sasa jeshi la polisi kwa sehemu kubwa ndio mmeonekana na nyie sasa mko mbele kuua watu kwenye AI, ndio mlioonekana kwenye AI mkiua watu mkiwa kwenye sare, na wengine hawana sare lakini wana bunduki na hamwashughulikii. Kwa ninaamini pia na nyie hamtahusika kuchunguza kijana kama huyu. Na nyie kwa vyote vile, kama Mungu atapenda, mtakuwa suspect namba 1 ambao itabidi maandiko kadha wa kadha yatimie juu yenu. Sasa inawezekana kabisa lugha yangu inasema kama ndio hivyo Mbarikiwa, jiandaeni kuuawa, na hata we ukiuawa, we jipange tu, ujue huko nyuma watu watauawa sana baada yako, hata kama wewe utauawa. Mimi niwahakikishie hivi, kwa hali niliyo nayo ni kweli, na mimi nakiri, mimi kuuawa ni jambo linalowezekana kabisa kabisa kabisa, kwa sababu inawezekana kabisa kwa kadri nilivyotafuta namna ya kuwa salama, ni kama ndo nimezidi kujihatarisha zaidi na kujiexpose zaidi. Kwa nimeamua tu kwa wakati utakao kuwa umesalia mbele yangu niongee kafuero, niongee yani kakuaga ka bye bye. Naomba niahidi Sauti yangu itakuwa sauti itakayoongea kwa namna itakayoshawishi Mungu afanye kitu. Nitaongea sio hivi. Nitaongea, naomba tu niweke nitaongea. Inawezekana sitaanza ghafla, lakini mi naomba tu niwaambie, kuhubiri injili mpaka leo tunaongea waliomuua Yesu. Unafikiri wao hawakuchukia? Kitu kilichofanya wawaue mitume mwanzo, nimewasomea mara kadhaa na nitaendelea kuwasomea. Walikuwa wanasema jamani, hubirini injili, acheni kusema tulimuua Yesu, mlimuua Yesu, acheni kutuambia mlimuua Yesu, acheni kutuambia mliua manabii. Hubirini tu neno la Mungu, hubirini injili. Sema neno la Mungu ndio hilo, kuwakumbusha walioua na kuwaonyesha madhara ya waliokufa, waliowaua, kuwakumbusha madhara ya waliowaua, jinsi ambavyo waliofiwa na ndugu zao walivyoumia, ili vizazi vilivyopo visije vikaendelea kuua tena. Njia ya kuzuia mabaya ni kuyasema mabaya yaliyofanywa na madhara ya mabaya hayo. Mabaya hayo yalipofanywa hivi, watu waliumia kiasi gani? Ni kweli unasema utawakata vichwa unaowaita Wakatoliki, unaowaita Wakristo, wana vita ya udini, wanampinga kiongozi wa kidini, kiongozi kwa sababu ni Muislamu. Usijue Teki walitoa waraka wakati wa corona, Magufuli anasema tupite njia hii. Teki walitoa waraka wa kupinga maamuzi ya Magufuli. Teki walitoa waraka wa kupinga kupigwa risasi kwa Tundu Lissu. Yale yote mlikuwa yaoni. Akina Gwajima waliwatetea waliokuwa wanatekwa wakati ule. Walipiga kelele, walitetea mashehe kuwekwa ndani kwa ugaidi. Hayo yote hamyaoni. Lakini mnaona leo tukipinga mabaya tuna udini. Na mnaosema mtakata watu vichwa ndo wajanja, mnaonekana mmetumwa mseme hayo. Na kwa kusema hayo ni wajanja, mko salama. Mmetetea dini, wazalendo. Hawa watu walichukizwa sana na kina Petro kusema mmemuua yule mkuu wa uzima, mmemuua Yesu pasipo na hatia, na mlisema damu yake na iwe juu yetu na watoto wetu. Sasa mnaanza kusema acheni kusema habari za mtu huyu kwa sababu mnaileta damu yake juu yetu. Si mlisema iwe juu yenu? Kuua si ni kazi nzuri? Tuendelee kuisifu, si ni kazi? Tuendelee kuwasifu, tuendelee kuambia. Hapana, msema habari za kuua, tugange yajayo, ya kale yamepita, tugange yajayo. We mtoto, we kijana, ulisema unajua gharama ya kupata kiongozi. Odemba amekuuliza unajua gharama ya mtoto wewe? Hivi unamjua binadamu? Unajua wewe ni nyoka, ni shetani kabisa. Ni shetani kabisa. Hujui binadamu ni nini. Ulitishia, unatubu. Jamani, huku shetani ametubu jamani, shetani huku katubu. Mmemsamehe shetani eh? Ila habadiliki, anasema anatubu juu ya niliyowafanyia, yaliyofanyika, ila mtaendelea kuuawa vile vile, mtaendelea kuwa shetani vile vile, na sijui wanaofanya. Mi shetani kwa maneno yangu na namna zangu imeonekana wazi, mimi ndo niliyewatuma, ndiye niliyewapa nguvu, ndo ninayewapa nguvu wafanye hayo, lakini sijui kama wanafanya, ila kuwatuma nimewatuma, na nilikowatuma mambo yale yamefanikiwa. Kauli zangu zimewatuma, zimewachochea, na mimi mwenyewe inawezekana kabisa huwa nafanikisha, ila pale nikiua pale, kwa sababu tutawapoteza, sio tutatuma watu wa kuwapoteza. Pale nikimaliza pale nikaua pale, na kuwa sijui ni mimi niliyefanya. Mungu katika kitabu cha Samueli 1 aliwahi kusema dhambi ya Eli haitafutika kwa sadaka wala kwa dhabihu. Mimi niwaambie CCM, ni kweli hakuna dhambi isiyotubika, lakini gharama za kutubu naona hamwezi mkazilipa. Na kila tunayoweza kuwaonyesha gharama ya kutubu ipite hapa.
Mnatuona tunatakiwa kufa, na mimi najua mnanisaka kwa kila namna, na sioni ajabu mimi kukiri kwamba inawezekana mtanipata. Sioni ajabu, sioni ajabu, sababu mpaka hapa nilipo naamini kabisa ni Mungu tu kaniweka hapa, lakini kila namna ambayo pengine ingenihakikishia kuwa sehemu ambayo hamwezi kunifikia imeshindikana. Imeshindikana. Na mtu yoyote utakayesikiliza hii klipu, kama una namna iliyo salama, unajua mimi naweza nikawa salama, ifanye. Lakini nyingi ambazo mmeonekana kushauri si rahisi, nyingi zimeonekana kuniweka kwenye hatari zaidi. Nimejaribu namna nyingi mlizoshauri, nimejaribu. Vinginevyo, kama una kiongozi mwenye mamlaka unayeweza kumpigia mahali fulani, ndo uniunganishe naye. Ingawa najua kwa kipande kikubwa watu wengi wanaweza sikize mpaka huku, lakini nitajaribu kukata kipande haka niwajulishe. Kwa hiyo mimi naongea Kafwiro, mazingira niliyopo ni kama niko kwenye uwanja alafu askari wanajifunzia kulenga shabaha za kuua mtu na uko uwanjani peupe kabisa. Kwa hiyo najua wakati wowote naweza nisiwe hai, lakini njia ambayo Mungu atatumia kuokoa ni kuendelea kusema ubaya na athari za ubaya na maumivu wanayoyapata wanaokuwa wametendewa ubaya na faida wanayopata wanaokuwa wametenda mabaya, lakini faida hiyo inaweza ikaishia wapi? Hiyo ndio kuhubiri, hiyo ndio njia Mungu aliwahi kutafuta namna ya kuiokoa jamii inayolia, kwa kuwa palikuwa na wahubiri mfano wa mimi waliotekeleza majukumu kwa namna inayojaribu kuyatekeleza. We mtoto ni shetani, kama vile shetani anavyotubu na akiendelea kufanya mabaya anabaki kuwa shetani, ndivyo ulivyo we mtoto na kundi lako lote. Shetani, huu ni wakati wako, endelea kutimiza na kufurahia saa yako ya ubaya na vilio na damu nazoendelea kuzimwaga. Asanteni wengine wote kwa kunisikiliza.